Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amejitokeza kuunga mkono kampuni yenye utata ya Adani ambayo imehusishwa na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA, mfumo mpya wa afya ya jamii SHA na KETRACO. Kulingana na Raila, kampuni hiyo ina hati safi na imekuwa ikishiriki katika miradi mingine mikubwa katika mataifa mbalimbali ambayo imefanikiwa. Raila vilevile amewataka Wakenya kuwa na imani na kampuni hiyo, akidokeza kuwa historia yake ya maendeleo inatambulika katika mataifa tofauti. Wakati huo huo, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amezidi kupinga utendakazi wa Adani.
There need to be transparency in dealing with these issues. Otherwise, you're likely to try to condemn very reputable companies. As we see stories like Adani Gate. Adani, Mr. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. But do not begin to condemn innocent companies who are basically doing normal commercial transactions.
We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. We shall fight in parliament. We shall fight them in court. We shall fight them on the streets. But we will never surrender our country to these latter-day merchants of Venice.
Tuelekee kule Juja sasa ambako visa